Ligani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu. Mange Kimambi baada ya kuamka kukojoa amekutana na video hii ambayo Zuchu amemchamba na kudai ya kwamba Mange anakula kupitia yeye, Mange anakula kupitia jina lake. Mange Kimambi ameweza kuiposti video hiyo kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na mimi naomba niposte na kwa mara nyingine, alafu zeni tuje tusome alichokiandika Mange Kimambi. Nini amejibu baada tu ya kichambo hiki, baada tu ya Zuhura kumlarua Mange Kimambi akidai ya kwamba anakula kupitia yeye. Mange Kimambi amekuja akaandika gazeti refu kidogo ambalo linamhusu Zuhura baada ya kumchamba kwamba anakula kupitia yeye. Tutazame video hii ambayo ameiposti Mange Kimambi, zeni tuje tunukuu alichokiandika. Video yenyewe ni hii hapa.
Habibi, tukampa Mange traffic kwenye application yake, maana survive bila mimi, uongo. Anipe na percent. Kwa subiri tufunike nyonyo letu, asije akawauzia kwa 1000 moja. Twende Beka.
Na fikiria umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo Zuchu amemlalua Mange Kimambi. Mange Kimambi yeye alikuja akasema kwamba hebu niache na wewe, naona hata ukilala unaniota. Hebu niache na wewe, naona hata ukilala unaniota tu. Kiki limebuma, mlijua mtawapata watu wa kuamini ujinga wenu. Unaambiwa kiki imebuma, walijua watawapata watu wa kuamini ujinga wao. Akaendelea kusema kwamba alafu niwaulize, hivi mlivyoanza kudeti mlinitangazia nani? Mlinipa shida kuprove watu kwenye apu kuwa kweli mnadeti. Kila mtu alidhania mimi ni muongo na mliendelea kujificha ili mimi nionekane muongo. Sasa leo kapo yenu imepooza kama mkojo wa pweza. Oh, haina mvuto, ndo kila wiki matangazo yenu ya kuachana. Tumewachoka bwana. Jamani wa Tanzania, hawa msisikilize kiki zao za kuachana. Hawa siku wakiachana kweli habari mtaipata Mange Kimambi app, kama jinsi ambavyo mimi ndo niliwahabarisha walipoanza kudeti, na hivyo hivyo mimi nitawahabarisha siku wakiachana. Kama mimi sijawatangazia kuwa wameachana, nyie jueni wanatafuta kiki tu, nyau hao. Naambiwa kapo ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz imepooza kama mkojo wa pweza. Mange Kimambi, ushaona mkojo wa pweza? Mange wewe ni mpana kweli kweli. Unaambiwa walikuwa wanajificha ficha, hawakutangaza kipindi wameanza kudeti, lakini wanakuja kututangazia eti wanaachana baada tu ya penzi lao, kapo yao kupooza kama mchuzi wa pweza. Mange Kimambi anadai ya kwamba yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kutangaza kwamba watu hawa wameachana na wanadeti, na yeye atakuwa ni mtu wa kwanza kutangaza endapo kweli wataachana. Mkiona matangazo jueni tu ni kiki, wanatafuta kiki. Lakini wakiachana basi Mange Kimambi atakuwa ni mtu wa kwanza kutangazia umma kwamba wawili hawa wameachana. Lakini haya yote yanayoendelea ni kiki tu. Mange Kimambi ameweza kumjibu Zuchu baada ya kudai ya kwamba anakula kupitia yeye. Hebu acha tupitie komenti hata mbili tatu hapa kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi. Je, wanasema nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na hao wanaoendelea kuangalia huyo dada hawezi kutoboa bila wewe. Wasanii wa Bongo kila siku wamekuwa ni kiki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hatoboi kweli bila Watanzania kumtafutia kiki. Kila siku imekuwa ni kiki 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 kiki. Kama kweli wanaachana si waachane. Lakini Mange kubali tu, Zuchu amekuchana.
Mange Kimambi, kubali tu kwamba Zuchu amekuchana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond anacheza na wajinga wawili, Zuchu na Zari. Diamond Platnumz anacheza na wajinga wawili, Zuchu na Zari. Hao ndo mademu wamebaki kuwa mafala kwa Diamond Platnumz. Simba wa kufugwa amekuwa akiwachezea kama mpira. Simba wa kufugwa amekuwa akiwachezea kama mpira wawili hawa. Baadhi ya maoni ya mashabiki hawa, lakini baadaye nitakuletea maoni ya mashabiki hawa Mange Kimambi wanazungumza nini. Tia maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.